Katika siku ya leo tutaangalia ubebaji wa mimba ya baadhi ya wanyama wa kufugwa na mwishoni kabisa tutakuonyesha baadhi ya wanyama ambao si wa kufugwa. Hii ni BROZ Enterprises. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like video zetu, lakini pia unapitia zile zilizokupita ili tuende sambamba kabisa. Kwa hiyo ifuatayo ni listi ya wanyama wa kufugwa pamoja na idadi ya siku za mimba zao. Wastani wa mimba ya sungura wa kufugwa ni siku 30, ingawa inaweza ikatokea sungura akawahi siku ya 28 ama akachelewa mpaka siku ya 32. Kumbuka, sungura wa kufugwa ni tofauti sana na sungura pori. Sungura pori hubeba mimba yake kwa siku 42 mpaka 44. Tunapokuja kwa mnyama huyu aitwaye simbilisi, ndipo maajabu huanza kupatikana. Wastani wa mimba ya simbilisi inategemeana na idadi ya watoto waliopo tumboni mwake. Watoto wakiwa wengi huanza mapema kuzaa, lakini watoto wakiwa wachache ndipo atachelewa zaidi kuzaa. Kwa hiyo simbilisi hubeba mimba kuanzia siku 48 mpaka 72. Mimba ya panya ni siku 20 mpaka 27. Yaani hii inategemeana na aina ya panya. Mfano, panya weupe hubeba mimba kwa siku 23, ingawa panya wengi wa ndani hubeba mimba kwa siku 20. Kwa hiyo inategemeana tu na aina ya panya. Wastani wa mimba ya kondoo ni siku 150 mpaka 152. Ng'ombe hubeba mimba kwa wastani wa siku 283 ama miezi 9. Mbuzi naye hubeba mimba kwa siku 150 ama 152. Nguruwe hubeba mimba kwa miezi 3, wiki 3 na siku 3. Wastani wa mimba ya mbwa ni siku 63, ingawa inaweza ikatokea kadhaa siku ya 57 mpaka 65. Mimba ya paka ni siku 57 mpaka 68. Ni kama tulivyokuahidi ndugu mtazamaji wetu, mwishoni mwa video hii tutaongeza baadhi ya wanyama ambao si wa kufugwa, yani wale ambao wanajitegemea huko porini ama msituni. Basi wakati ninaendelea kutaja wanyama ambao hawafugwi majumbani, tuambie katika komenti ni mnyama gani ambaye tumemsahau. Duma ama niseme chita hubeba mimba kwa siku 90 mpaka 98. Mimba ya chui ni siku 90 mpaka 93. Pamoja na ujanja wa wanasayansi, lakini mimba ya taiga itabaki kuwa kitendawili kwa sababu taiga huficha mno mimba yake. Lakini kutokana na tafiti, taiga anazaa baada ya miezi 3.5. Simba hubeba mimba kwa siku 108 na idadi ya watoto ambao huzaliwa na simba ni 1 mpaka 6, ingawa mara nyingi simba anazaa watoto 2 mpaka 4. Tembo ndiye mnyama ambaye anaongoza kuchelewa kuzaa duniani. Yaani mimba yake inakaa kipindi kirefu mno kuliko wanyama wote duniani, akifuatiwa na nyangumi. Ni tembo huyu huyu mnyama ambaye anaongoza kuwa na ulinzi mkali, yani mkubwa mno kwa watoto wake. Tembo wadogo wakizaliwa huwa wanazungukwa na wazazi wao wakiwa katikati, huku malisho yakiendelea. Ni tembo hawa hawa baada ya kupotelewa na mwenzao huwa kilio kinafanyika, yani majonzi pamoja na kuaga mwili wa mwenzao. Mimba ya tembo ni miezi 18 mpaka 22, na hii ni sawa na mwaka mmoja miezi 10 mpaka 12.